Bwana Yesu asifiwe sana. Walijua katika Keila, mji wa Keila kuna ngome kubwa. Kwa hiyo wakafika mahali wakazunguka, wakapanga kwenda kuzinga ule mji wa Keila, wauzunguke, wasiachilie mpenyo wowote wa Daudi kufanyaje? Kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi aliposikia hizo habari, alimwambia Abiathari ambaye ameleta hiyo taarifa ambayo ni kwani, akamwambia ilete ile naivera. Naivera ni nini? Naivera ni vazi ambalo alikuwa analitumia makuhani kipindi kile. Walikuwa wanalitumia makuhani, ni kama vazi la utukufu fulani ambalo linawapa kibali, walikuwa wanalivaa kipindi wanaenda mahali kwa ajili ya ibada, au wanaposimama kuongoza, wanaposimama madhabahuni pa Bwana wanalivaa. Yaani ni vazi ambalo linawakilisha uwepo fulani. Ndio maana unaona kwamba Daudi alipolivaa lile vazi, akamwomba Abiathari ile vazi akalivaa, na kisha ndo akaanza kumuuliza Mungu, je, huyu mtu anakuja huku, hawa watu watanitia au hawatanitia? Mungu anamjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa tafsiri nyingine, vazi hili naivela, kwa sasa tunaweza tukazungumzia nini? Tunaweza tukazungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio vazi letu kwa sasa ambalo linaweza, au kwa lugha nyingine naweza nikasema utakatifu. Utakatifu ni kama vazi la Mkristo au mtu ambaye anamjua Mungu, ambalo linampa uhalali akisogea mbele za Mungu, Mungu anakuwa na sikio la kumsikia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo utakatifu unakuja kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu hauwezi kuwa mtakatifu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Hauwezi kuwa mtakatifu pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, unavaa utakatifu ambao ni vazi. Sasa nalifananisha na kama naivera ambayo ilimpa nafasi Daudi akapata kuzungumza na Mungu na Mungu akamsikia na akamjibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akamwambia kwamba kweli hao watu watakutia mikononi mwa Sauli, na kweli Sauli anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini zaidi za kujifunza? Unaweza ukatengeneza mahusiano na wanadamu, unaweza ukamsaidia mtu ukamfanyia mengi, lakini mwisho wa siku usije ukashangaa akikukataa au akakaa mbali na wewe. Huwezi kuamini Daudi namna alivyowafanyia hao watu wa Keila. Halafu Mungu anakuja anapomuuliza Mungu anasema kwamba Mungu, hao watu watanitia mikononi mwa Sauli au vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi asingekuwa mtu wa rohoni, angesema hao watu wasinitanie. Yaani pamoja na kuwasaidia vita, lakini wananiwazia kunikabidhi ama kunitia mikononi mwa mfalme Sauli ni wawe. Lakini Daudi alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Ndio maana wala hakuanza kuwalaumu wale watu. Hakuanza kuwaambia kwamba nyinyi mtamfanyia hivi na hivi. Ano, aliamua kuondoka. Aliamua kuondoka. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Hautahangaika na wanadamu daima. Hautahangaika na watu. Inapofika mahali, sina maana ya kwamba sasa usiwe na mahusiano mazuri na watu. Hapana. Mahusiano yako yawe imara kwanza na Mungu wako. Mahusiano na Mungu wako yawe imara. Bwana Yesu asifiwe sana.